Ni siku nyingine tena nimekuja kukuonesha hii bafu yetu tuliokuonesha mara ya kwanza tulipofunga hivi vitu kabla ya kufanya connection na maji. Kwa sasa leo tumefanya connection na maji, kwa hiyo nataka nikuoneshe maji yanavyotoka kwenye kila pointi ambayo nilikuonesha kwanza. Kwa mfano hii hapa ndio wash basin yetu ambayo mwanzo nilikwambia kabisa kwamba wash basin zake, mixer zake tulizifungia ukutani. Kwa hiyo tumeshazi install kila kitu na wash basin yetu iko tayari, na sasa maji yetu yako tayari kufanya connection kutoka kwenye source ya maji, na sasa mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo hapa kama unavyoona maji yetu yanatoka, unaweza ukanawa kabisa bila shida yoyote, na hapa unatoa maji ya moto, huku ni maji baridi. Kwa hiyo ukitaka maji yawe level, yawe uvuguvugu, yasiwe moto wala yasiwe baridi, unaweka hii point unaiweka katikati. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, unatumia haya maji. Hapa kuna waste. Wewe nifunge maji then uone. Hii ni waste ambayo inaruhusu maji kutoka au kusimama. Kwa hiyo kama unataka yabaki ili uweze labda kuosha kitambaa au kitu gani, unabonyeza hii hapa. Lakini kama unataka maji machafu ambayo yaweze kutoka nje, unabonyeza hapa hii button. Kwa hiyo maji yanatoka. Nikuonyesha mpaka yanavyokuwa yameisha. Unaona? Hapo yameisha. Kwa hiyo ukitaka tena yatoke, then unafungua hapa. Unanawa. Na ukitaka yaende moja kwa moja yasibaki, kwa hii unaiacha tu on moja kwa moja. Hapo yanakuwa. Kwa hiyo hii ndio wash basin yetu imeshakamilika hapa, na hii ni taulo zetu. Ukitaka ukishamaliza kunawa then unatumia hizi kujifuta. Na hiki ni choo ambacho tulikifungia ukutani mwanzo. Flush tank yake iko ukutani, na baada ya kuweka tiles, kwa hiyo tumefanya installation ya hii button na choo. Kwa hiyo choo kimekamilika. Kwa hiyo baada ya kusaidia mtu una press hapa, maji yanakuwa yanaenda kusafisha, kutoa uchafu nje. Na hii ni shatafu ambayo mtu akishamaliza kujisaidia una place hapa, then maji yanakuwa yanakwenda. Na huku ndio kwenye bathtub ya kuonesha, nilikuonesha siku ile pale kwenye shower hii ilivyo. Na kwa sababu maji yako sasa kufungulia, then uone hapa maji jinsi yanavyotoka. Hii hapa kama unataka maji yatoke kwenye telephone shower, ambayo kama hutaki nje kuoga nywele ziloe, kwa hiyo unatumia hii kama ukijimwagia kichwani. Kwa hiyo kama unataka utumie kuoga kwa ajili ya kwenye shower head, so hii una twist hapa. Kwa hiyo maji yanakuwa yanapanda huku juu. Kama unavyoona maji yanakuwa yanatoka tu mengi. Kwa hiyo ukitaka maji baridi, ukitaka maji moto, kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Na ukiwa kama unataka maji lijae, then ujisugue maji yasitoke. Kwa hiyo ndio maji unaacha yanamwagika yanajaa huko kwenye hii tub. Kishamaliza tayari, kama hutaki kuoga, ukitaka ujiloweke tu moja kwa moja. Kwa hiyo unafunga hapa maji kama hivi, then unajiloweka hapa. Unaoga, ukishamaliza tayari, so unaruhusu maji taka ambayo umeshaoga iweze kutoka nje. Kwa hiyo unabonyeza hii hapa. Hii hapo. Kwa maji yetu yanatoka nje yote, yanakuwa yanaenda kwenye shimo. Na kama hutaki, kama unahutaki maji yawe yana nini, yawe yanabaki. Kwa hiyo wakati unaoga hii waste unaiacha inakuwa on. Kwa hiyo ukioga tu maji moja kwa moja yanatoka yanakwenda nje. Na hapo kama unavyoona, na hiki ni kioo, kama nilivyosema mwanzo, kioo hiki tumekiweka hapa kwa ajili ya kutenganisha ili ukioga hapa maji yasiweze kulowesha kwenye choo hapa. Kwa lengo ni kwamba ukitaka kuoga ukaa kwenye choo, choo maana yake kinakuwa kimekauka. Na hii ni soba ambayo huwa tunaweka maua, tunaweka sabuni, na hapa tumeweka taa kama unavyoona hapa inakuwa inawaka. Kwa hiyo usiku inakuwa na reflection fulani ambayo inafanya bafu iwe ni ya kuvutia sana. Hiyo hapo, lakini pia hii hapa unaweza kuweka pia kama sabuni, lakini pia unaweza kuweka kama sehemu ya kuwekea maua. Lengo ni kuifanya tu bafu iwe nzuri. Tunakushukuru sana kwa kufuatana nasi kwenye kazi yetu hii tangu tulipoanza ile hatua ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kama unataka kufanya bafu yako iwe ya kisasa zaidi, iwe na muonekano mzuri, karibu Justice Pipes Limited. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, na Korogwe na Kibaha cha ndege, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunakukaribisha. Unaweza kusearch kwa jina la Justice Pipes Limited. Tusaidie kushare link kwa watu wengine, lakini tunaomba usiache kusubscribe. Tukiposti kitu na wewe unaweza kujifunza. Karibu sana. Asante.